Kibali na nafasi hii kuwepo mbele zake, kutaka kusikiza neno la Bwana. Chukua kitabu na kalamu tunapoenda kujifunza neno la Mungu, na hilo ndilo lengo letu kuu ambalo limetuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kusikia neno la Bwana, tubarikiwe, tumshukuru Mungu, alafu tutakuwa tunaondoka. Na hilo ndilo jambo letu kubwa. Nataka tu kuleta habari za kumtumikia Mungu. Asubuhi ya leo tu nataka kuzungumza nikikutia moyo kwa habari za kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Habari za kumtumikia Mungu. Na itakuwa tu ni vizuri tukiwa tunatiana moyo katika hizo habari za kumfanyia Bwana kazi. Tupo hapa washirika, tupo hapa wachungaji, tuko hapa viongozi, tuko hapa watoto tunayekuwa. Lengo letu kuu la kukusanyika siku ya leo ni kwamba tuweze kumtukuza na kumtumikia Mungu wetu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliongea na Musa maneno haya katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 12. Mimi najua kama uko kiongozi umekuja na Biblia. Ninajua hivyo. Maana najua hakuna kiongozi anayetembea bila Biblia. Tunataka tusaidiane ili tuende haraka tulisome neno la Mungu. Na wasomaji wale wazuri wa neno la Mungu, jameni, tuwasaidie wengine tuende haraka. Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 12. Wasomaji wazuri.
Biblia inasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Bwana Yesu asifiwe. Swali linaulizwa sasa, Israeli, Bwana Mungu wako ataka nini kwako? Halo? Hilo ndilo swali lilikuwa linauliziwa kwa wana wa Israeli. Mungu alipozungumza na Musa, habari hii ikikuja kwa wana wa Israeli, swali ambalo Bwana alitaka kutoka kwao, je, Mungu anataka nini kwetu? Leo hii sisi tupo, Bwana anataka nini kwetu? Washirika wote ambao tumekusanyika hapa, waamini ambao tumekubali, tumeokoka, Bwana anataka nini kwetu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jibu likakuja, Bwana anataka nini kwako sasa? Bwana anataka umtumikie yeye. Haleluya.
Amen.
Kitu ambacho Bwana anataka kwako ni wewe umtumikie yeye. Si wewe utumikie dini, si wewe utumikie watu, ni wewe umtumikie Mungu aliye hai. Namba mbili, kuna watu wanatumika lakini hawajakubali kutumika. Neno lingine likaongezwa, unapomtumikia Mungu, mtumikie Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kuna watu walikuwa wanamtumikia Mungu lakini hawajapeana moyo wao kwa Bwana. Bado walikuwa wanampima Mungu, wengine walikuwepo tu kwa sababu wamewekwa kufanya kazi, ndio maana walikuwa na sababu nyingi za kusema. Lakini Biblia inasema kwamba kile Mungu alihitaji kutoka katika hawa watu ni kumtumikia, na wakimtumikia Mungu wamtumikie kwa moyo.
Wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa mioyo miwili. Mtu anayemtumikia Mungu kwa mioyo Yeye na moyo wake umekubali kumtumikia Mungu. Na moyo wako ukikubali kumtumikia Mungu, utakubali kupita kwenye hali zote, kwenye nyakati zote za kumtumikia Bwana. Ndio maana tunaona kina Paulo wanateswa, bado anasema tutamtumikia Mungu. Wanashikwa na wale waamini ambao walikuwa wanahubiria, wanawafanyia maneno mabaya, wanawaburuta mbele za barabara, lakini Paulo anapoinuka anasema bado Mungu atatukuzwa, Mungu atainuliwa, maana moyo wake ulipenda kumtumikia yeye. Petro anakamatwa na weka gerezani, watu wanasherehekea, wanasema Petro ameisha, lakini bado anapoondoka gerezani anasema Yesu ni Bwana na bado nitamtumikia Bwana. Licha ya hali ninazopita, lazima Bwana atukuzwe, lazima Bwana ainuliwe. Haijalishi ni nini kinachosema, inajalisha Bwana anasema nini juu ya maisha yako. Mtumikie huyu Mungu ili uendelee kunawiri siku zote, na hilo ndilo kusudi la Mungu analotaka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanadamu ana maneno mengi. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya kazi wakabadilika, lakini neno la Mungu halibadiliki. Neno la Mungu halina maneno mengi. Ukiliamini Bwana atatembea na wewe. Haleluya. Anasema ukinipokea mimi nikikaa ndani yako, lolote utakaloomba nitakupa. Sasa ninamwamini Mungu wangu niliyempokea, na siku zote nikitembea naye lazima nifanikiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Halo. Upende usipende, huyo ndio Mungu anayeabudiwa. Na anasema kazi ya Mungu ni ngumu. Nasemanga kwamba ina mabonde, ina milima. Wakati watu wanapoteremka katika hili neno la Mungu, wengi wanashangilia, wengi wanainua mikono, wengi wanasema hapa ndipo. Lakini elewa, palipo na mteremko pana mpando. Kifika chini, lazima itatumika nguvu, lazima itatumika ujuzi, lazima itatumika hekima ili upande kwenye hilo bonde ulioingia ukifurahia. Na wakati wote wa kupanda, wengi wanalia, wengi wanakata tamaa, wengi wanasema hatuwezi endelea, wengi wanasema hatuna pesa, wengi wanasema tutaendaje? Lo, lakini kwenye mlima upo, mwambie Bwana, ninaomba Bwana unitie nguvu. Maana ndiye Bwana anayetutia nguvu. Yeye hajawahi kutuacha kamwe. Wanadamu watatuacha, Mungu hatatuacha. Wanadamu watakuweka kando, Mungu hatakuweka kando. Wanadamu watasema hawakutaki, Bwana atakutaka. Maana yeye ni Mungu. Kwa wale walio chini anawainua juu. Yeye ni Jehova Jireh, ni Mungu wa Israeli, ni Mungu asiyebadilika. No. Kumtumikia nani? Ni nini Mungu anataka kwako? Ni wewe umtumikie. Kwa nini? Mtumikie kwa moyo wako. Mtumikie Bwana kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Na maana kuna wengi watakupinga, lakini nguvu za Mungu zikusaidie kusonga. Nguvu za Mungu zikusaidie kupanda. Nguvu za Mungu zikusaidie kupenya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yeremia 7 mstari wa 23. Yeremia 7 mstari wa 23. Aliyefika pale.
Mstari 23 inasema, lakini naliwaamuru neno hili.
Msaidie mic tafadhali. Msaidie mic. Yeremia 7 mstari wa 23. Nabii Yeremia ana neno pia anatuambia. Huyu ni Musa tunaona anazungumza na wana wa Israeli. Nauliza ni nini Mungu anataka kwetu? Ni sisi kumtumikia yeye Mungu. Haleluya. Kwa moyo wetu wote. Hapo ndipo kuna baraka za Mungu.
Biblia inasema
Kaa kando na spika tafadhali.
lakini naliwaamuru neno hili
Lakini alipoamuru Mungu neno hili, Bwana akisema
nikisema, sikilizeni sauti yangu.
tusikilize sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameamuru neno hili, sisi
Nami nitakuwa Mungu wenu,
Naye tukisikia sauti yake atakuwa ni Mungu wetu,
nanyi mtakuwa watu wangu.
na sisi tutakuwa ni watu wa Mungu.
Mkaende katika njia ile yote mtakayowaamuru mpate kufanikiwa.
Twende kwenye njia ambaye Mungu ametuamuru, ndipo tutafanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si njia ambayo dini imetuamuru, si njia ambayo viongozi wametuamuru. Tukimsikiza Mungu, tutembee kwenye njia za Mungu, hapo ndipo tutakapofanikiwa. Mafanikio yana mtu yule anayemsikiza Mungu wake. Haleluya. Hayapo mafanikio mengine kwa mtu yoyote yule aliyeasi kusikia Mungu wake. Halo? Ni nini Mungu anataka kwako? Ni wewe umtumikie. Ni nini Mungu anachotaka kwako? Ni wewe ushike njia za Bwana. Mafanikio yanakufuata. Haleluya. Jamani, haleluya. Kazi yako na bidii yako ni kutafuta kumsikiza Mungu. Usiku na mchana tafuta kumsikiza Mungu. Na ukimsikiza Mungu utapata njia za mafanikio katika maisha yako. Lakini leo hii si hivyo tulivyo. Watu leo hii tunapenda kuwasikiza watu wanasema nini. Je, watu wananisemaje? Je, watu wananiinuaje? Je, watu msikize Mungu. Maana tumepoteza nafasi nyingi kuwasikiza watu. Tumepoteza nafasi nyingi kusikiza TV na redio. Lakini hapa leo Bwana anatuambia kile Mungu anataka kwetu ni sisi kumsikiza Mungu, na tukisikiza sauti ya Bwana ndiposa tutafanikiwa. Mafanikio yetu yamepandwa kwenye kusikiza neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, wiki hii ni mara ngapi umezungumza na Mungu ukamsikiza Mungu aseme na wewe? Ni mara ngapi umefika mahali umekwama ukamsikiza Mungu, Mungu azungumze na moyo wako? Oh. Lakini tukikuuliza maneno ya watu waliyosikiza wiki hii yamejaa kwenye memory yako, lakini Mungu hana nafasi. Halo. Halo. Mafanikio yapo kwa mtu yule anayemsikiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya jameni. Tunatiana tu moyo ili tunataka kumwona Mungu wetu aliye juu. Na tukimwona Mungu wetu aliye juu, tukimsikiza Mungu, hakika jameni tutafanikiwa. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Nataka nimalize. Nasema ni kukutia moyo asubuhi ya leo. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20 ni habari tunaisoma kila siku, lakini kuna kitu hapo cha muhimu tu na nataka nikichukue hapo kitusaidie asubuhi ya leo kuendelea kumtumikia Mungu na kuendelea kufanya kazi ya Bwana.
Biblia inasema wakaamka asubuhi na mapema,
Waisraeli walipoamka asubuhi na mapema, kabla hawajaamuka, Waisraeli wakaletewa taarifa kwamba maadui wamekaa kwenye mipaka yao, wamejipanga, wanataka kuwashambulia. Halo, hiyo ndio ilikuwa ripoti ambayo ilifika kwenye hiyo nchi. Lakini ripoti ilipofika, habari za kumtumikia Mungu ni nini Mungu anachotaka kwako? Ripoti ilipofika asubuhi, mimi nasema taarifa ikatolewa, tangazo likatolewa, Wanaisraeli wote wakatangaziwa kwamba waamke asubuhi kufanya nini?
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Wakaenda nje kwenye lango la Tekoa.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama.
Walipokuwa wametangaziwa asubuhi kuondoka, mfalme wa nchi, kiongozi wao, akazungumza na hao watu, maana alijua walihitaji kuzungumziwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hao walikuwa wanaondoka kwenda kufanya nini? Walikuwa wanaondoka kwenda kwa ibada. Na ibada hiyo wanapoenda kuifanya ni ibada ambayo wako na hofu, wako na uoga, maana tayari maadui wamesimama, wanataka waanze vita na wako na silaha zote, lakini hao wanaamka asubuhi wakitangaziwa hali ni mbaya, Haleluya. Kama vile nawatia moyo asubuhi ya leo, akawaambiaje?
Akasema, sikieni
Akasema, sikieni
enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, muamini Mungu, Mungu wenu.
mwamini Mungu Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibika.
Haleluya. Tukimwamini Mungu ndipo tutathibitika. Full stop. Haina haja ni nani anayesimama, ana silaha gani, ana uwezo gani, ana mbinu gani, hiyo hakijalishi. Kilichojalisha sisi kukifanya ni kumwamini Mungu aliyeniokoa, aliyeniweka niwe hai, ambaye amenitetea miaka hiyo yote, ambaye nimesafiri nikarudi salama, wengine wakakufa, nikagonjeka nikawekwa kwa vitanda walivyolazwa, wengine wakakufa, nikaondoka nikiwa salama. Nimwamini huyo Mungu. Hello, mwamini Mungu. Mungu wetu hashindwi na Mungu wako hajawahi shindwa. Lo, acha mambo mengi, acha siasa kwenye kazi ya Mungu. Haleluya. Kinachotuumiza ni siasa na mambo. Leo hii watu wanataka kusikia tu nani anakuroga, barikiwa, amen. Pamoja na kubarikiwa, lazima utafute, lazima ufanye, lazima umwamini Mungu. Haleluya. Hakuna muujiza, hakuna baraka kwa mtu yule hamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Ukimwamini Mungu utathibitika. Bwana yuko akuthibitishe mpendo. Bwana yuko akufanye kuwa imara kwenye kizazi chako na vizazi vinavyokuja. Bwana yuko akuthibitishe. Na hivyo ndivyo mfalme aliwaelekeza wale watu wa Israeli na Yuda. Kawaambia hatuna haja ya kutetemeka, hatuna haja ya kuogopa, hatuna haja ya kuyumba. Mwamini Mungu wenu ndiposa mtathibitika. Namba 2,
Waaminini manabii,
aminini manabii,
ndivyo mtakavyofanikiwa.
hivyo ndivyo mtakavyofanikiwa. Haleluya. Sisi tupo tukufanye uamini, na unapomwamini Mungu utafanikiwa. Na maana tumebeba baraka zako za kukufanikisha wewe, lakini baada ya kumwamini Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nachangia imani yako kubarikiwa, nachangia imani yako kuendelea. Ninaposimama hapa, nimebeba mafuta ya kukusaidia kufanikiwa. Maana ukiamini neno hili, Bwana atakufanya ufanikiwe, lakini ukimwamini Mungu, Bwana atakufanya uthibitike. Bwana Yesu asifiwe. Je, unamwamini Mungu? Na kama umemwamini Mungu, Bwana leo kilio, Bwana leo siasa, kwa Mungu hakuna siasa. Haleluya. Hata walimuuliza Petero, mbona hatujawahi kuona hata umekanyaga darasani, unafanya kazi kwa nguvu za nani? Maana Mungu alimthibitisha na akaenda kwa nguvu za Mungu. Hata wewe leo ukimtumikia Bwana kwa kumwamini Bwana, atakufanya uthibitike. Ukiwaamini manabii wake, Bwana atakufanya ufanikiwe. Sisi kazi yetu ni kusema Bwana akubariki na Bwana anakubariki, Bwana akuinue na Bwana anakuinua, maana umemwamini yeye. Lakini kama hujaamini, hata kama nitakubariki nikuweka na mikono na miguu, hata niruke nishike paa, nikutabirie maneno yote, hiyo ni hewa. Hello? Lakini ukimwamini Mungu, maneno machache yanabeba baraka zako. Maneno machache yanakufanya ufanikiwe. Naomba tusimame juu. Tunataka kumwona Mungu wetu anayefanikisha na Mungu wetu anayeinua. Pendo, haijalishi uko kwenye nyakati gani, uko kwenye majira gani, haijalishi. Kile kinachojalisha, je, unamwamini Mungu? Huu ulikuwa ni wakati mgumu kwa wana wa Yuda na Israeli, waambiwa habari za kuamini wakati maadui tayari wamefika. Si kwamba wanapanga, wanawaona, lakini wanaambia msijali, mwamini Mungu. Na ukimalizia pale chini, Biblia inasema wakati walipoingia kumsifu, wakati walipoingia kumwabudu Bwana, maadui walimalizana wenyewe kwa wenyewe.
Lile neno likafanya kazi, lile neno la Bwana likafanya muujiza. Maana walimwamini Mungu, wakaamini na manabii wao. Walipoamini manabii, Bwana akawafanya wakathibitika. Walipoenda mbele za waadui wakimwabudu Mungu, jeshi likiwa nyuma limebeba silaha, lakini Biblia inasema waimbaji wamewekwa mbele, maana